Mose alipokuwa anaongoza wana wa Israeli, Mungu alimtia nguvu na akampa ile fimbo na akawa na nguvu ya kutembea na wana wa Israeli.
Ndio. Ndio.
Ndiposa Musa akawa na zile nguvu.
Yes.
So ni wakati wenu mkuwe na ile nguvu kama ya Musa.
Ndio.
Ile fimbo uko nayo ndiyo itakuwezesha kufika Kanaani, na ndipo Mungu atakuongoza katika jina la Yesu.
Ndio. Yes. Ndio.
Tunatawala tukienda mbinguni na Mungu atatutia nguvu katika jina la Yesu.
Yes. Ndio. Yes.
Asante.
Amen. Piga makofi ya baraka. Haleluya. Kivondo.
Unaenda pale unanisubscribia.
Unaenda pale unanikaribia.
Una subscribe.
Aha. Hiyo unatiki hivi.
Unaweka ile kidole mahali pale. Kale ka comment pale unaandika ka message. Na Bwana atakutia nguvu.
Atakubariki.
Amen.
Atabarikiwa. Na useme amen. Mungu wa mbinguni akutende mema. It's very good, it's very good to recognize our big people katika nyumba lake Mwenyezi Mungu.
Amen.
Maanake si jambo la kawaida unagharamika mkono wa Bwana.
Ndio.
Haleluya.
Amen.
So Mungu akubariki, Mungu akutende mema na Mungu akuinue kwa jina la Yesu Kristo.
Amen. Amen. Amen.
Nikawa nikisema siku ya Friday tulipokuwa Good Friday mahali hapa. Haleluya.
Amen.
Yesu akawaambia wale wateule, njooni kwangu enyi nyote mnaosumbuka, mnaoteseka na mizigo mizito, nikawapumzishe.
Ndio.
Hivyo akainua mikono yake pale msalabani akasema, njooni kwangu.
Yes.
Pale msalabani akachukua udhaifu wetu, pale msalabani akachukua magonjwa yetu, pale msalabani akachukua dhambi zetu, pale msalabani akachukua unyonge wetu, ili tukapate kupokea mamlaka na nguvu, ili tukapate kupokea uwezo wa kuzidi kutawala pamoja na yeye.
Ndio. Yes. Ndio. Yes. Ndio.
Bwana Yesu apewe sifa.
Yes.
Na ndiposa wakati wa saa 9 akasema it's over, ama imekwisha mahali pale msalabani.
Amen. Yes. Ndio.
Akasema chochote kilichotesa maisha yako, chochote kilichofunga maisha yako, chochote kilikuwa kimefunga anga yako, chochote kilichofunga watoto wako, kilikuwa kimefunga ndoa yako, pale msalabani Yesu akasema imekwisha.
Yes. Ndio. Yes. Ndio. Yes. Ndio.
Nasema imekwisha katika jina la Yesu Kristo.
Yes.
Kama Yesu alisema imekwisha, tumekwisha kuwekwa huru ili tukapate kutangaza matendo ya Bwana, ili tukapate kutangaza sifa za Bwana, ili tukapate kumwinua Yesu, tukapate kutangaza Yesu katikati ya mataifa, ya kwamba Yesu anatenda, ya kwamba Yesu anaokoa, ya kwamba Yesu anafungua, kwamba Yesu anatetea, katika jina la Yesu.
Ndio. Yes. Ndio. Yes. Ndio. Yes. Ndio. Yes. Ndio. Yes. Ndio.
Na Yesu apewe sifa. Na kama mahali pale msalabani alisema imeisha, na mahali pale akatoa roho, wakamchukua wakampeleka kule kaburini.
Amen. Yes. Ndio. Yes.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Akiwa mahali pale kaburini akakaa kwa siku 3. Na siku ya kwanza ya juma, siku ya Sunday, kabla mahali pale kupambazuke, Yesu mahali pale akatoka kaburini.
Ndio. Yes. Ndio. Yes.
Haleluya.
Amen.
Akaanza kutangulia watu wake, akaenda mbele ya watu wake kama vile maandiko yalikuwa imenena, atakuwa mahali pale kwa siku 3, atatoka katika anga ya mateso.
Ndio. Yes. Ndio. Yes. Ndio.
Baada ya siku 3 mahali pale atafufuka, ataenda kwa ajili ya kifo na mauti, ili akapata kwa ajili ya ushindi wa Bwana, akaachilia utukufu wa Bwana, na akaachilia neema ya Bwana.
Yes. Ndio. Yes. Ndio.
Na useme Bwana Yesu asikie na atende.
Yes. Bwana Yesu asikie na atende.
Na useme Bwana Yesu asikie na atende.
Bwana Yesu asikie na atende.
Neno linasema kwenye Luka 24 mstari wa kwanza mpaka ule wa 5. The Bible says siku ya kwanza ya juma ilipoanza kupambazuka, walikwenda kaburini wakiyaleta manukato yaliyowekwa tayari, wakalikuta lile jiwe limevingilishwa mbali na kaburi. Wakaingia wasione mwili wa Bwana Yesu. Ikawa walipokuwa wakifadhaika kwa ajili ya neno hilo, tazama, watu wawili walisimama karibu na wao, wamevaa nguo za kumetameta. Nao walipoingiwa na hofu na kuinama kifudifudi hadi chini, hao waliwaambia, kwa nini mnamtafuta aliye hai katika wafu? Na yuko hapa amefufuka. Kumbukeni alivyosema nanyi alipokuwa bado yuko Galilaya. Waseme Bwana Yesu asikie na tena.
Bwana Yesu asikie na atende.
Na useme amen.
Amen.
Maandiko yanasema walipomtia pale kaburini, wakalichukua jiwe kubwa wakalibingilisha, wakafunga kaburi ya Yesu, Yesu asije akaimbiwa ama asije akatoroka.
Ndio. Yes. Ndio.
Na yule mtu anawekea jiwe kubwa ni yule mtu alikuwa amekufa.
Yes.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Mtu mwenye amekufa hana uwezo wa kuinuka na hana uwezo wa kuondoa jiwe.
Ndio.
Mtu mwenye amekufa hana uwezo wa kutembea.
Yes.
Mtu mwenye amekufa mahali pale hana uwezo wa kuongea.
Ndio.
Mtu mwenye amekufa hana uwezo wa kusikia.
Yes.
Mtu mwenye amekufa hana uwezo wa kuwaza.
Ndio.
Lakini wakachukua jiwe kubwa, wakalivingilisha, wakalitia katika lango ya yale kaburi, ili Yesu asije akaibiwa ama asije akatoroka wakati wa usiku.
Yes. Yes. Ndio.
Maandiko yanasema baada ya kuweka ile jiwe, wakaweka walinzi wawili wakapata kulinda ile kaburi wakati wa usiku na wakati wa mchana.
Yes. Ndio. Yes.
Lakini kwa haya yote, wakiwa wameshaweka jiwe kubwa, Yesu akiwa ameshakufa pale Kalvari.
Ndio. Yes. Ndio.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Baada ya kuweka maaskari wakapata kulinda pale, yale yote haikuzuia Yesu asije akafufuka.
Ndio. Yes.
Nasema haikuzuia Yesu asije akafufuka.
Yes.
Ninasema haikuzuia Yesu asije akakosa kushinda kifo na mauti.
Yes. Ndio.
Katika jina la Yesu Kristo. Yesu alipita pita katika hiyo kaburi.
Yes. Ndio.
Akapita pita kwa hiyo jiwe.
Yes.
Akapita pita katikati ya walinzi wawili.
Ndio.
Bwana Yesu apewe sifa. Na mahali pale akachomoka akiwa na uzima.
Amen. Yes.
Akatoka mahali pale akiwa na uhai.
Ndio.
Akatoka mahali pale akiwa na nguvu.
Yes.
Akatoka mahali pale akiwa na utukufu.
Ndio.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Wenye waliokuwa wameweka jiwe mahali pale, wakatia maskani mahali pale, hawakuona Yesu akitoka, hawakuona nguvu za Bwana, hawakuona utukufu wa Bwana.
Yes. Ndio. Yes. Ndio. Yes.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Maandiko yanasema panapo asubuhi na mapema, kabla mahali pale kupambazuka, Maria Magdalena na Maria mwingine wakachukua manukato mazuri, wakapuliza mahali pale kaburini, ili wakapate kupaka mwili wa Yesu.
Ndio. Yes. Ndio. Yes. Ndio. Yes. Ndio.
Na waona wakiwa mahali pale njiani, maanake waliona ile jiwe liwekwa mahali pale, wanaulizana wakiwa wawili, sisi hatuna nguvu wala mamlaka, ni nani ataenda kutusaidia kuondoa lile jiwe katika kaburi?
Yes. Ndio. Ndio. Yes. Ndio. Yes.
Wakiwa mahali pale wakiongea, ni nani alikuwa akiongea?
Ndio. Yes.
Wakitembea mahali pale njiani, wakiwa na hofu na wasiwasi, wakiulizana wakiwa wawili, ni nani ataenda kuondoa jiwe?
Ndio. Yes. Ndio. Yes.
Ni nani ataenda kuondoa jiwe?
Ndio.
Ninaona wakiulizana, ni nani ataenda kuondoa jiwe?
Yes. Ndio.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Wakati wanapoulizana namna hiyo, nayo mbingu ikasikia, naye malaika Mikaeli akaachiliwa, akaambiwa na wakafanya ile kazi.
Yes. Ndio. Yes. Ndio.
Wale wamama wasije wakang'ang'ana, wasije mahali pale wakosa matumaini, wasije mahali pale wakapate kufika mwisho.
Yes. Ndio. Yes.
Ninaona mtu ako na maswali mengi, manake mahali pale amefika mwisho.
Ndio. Yes.
Nimetuma nikuambia cha kufika mwisho, manake kesi yako imefika mbinguni, kilio chako imefika mbinguni, katika jina la Yesu Kristo.
Ndio. Yes. Ndio. Yes.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Wakati yule malaika aliondoa ile jiwe, Yesu ni kutoka alitoka, Yesu ni kuchomoka alichomoka, akachomoka mahali pale akiwa na uzima, akachomoka akiwa na uhai, akachomoka akiwa na nguvu, akiwa mahali pale na mamlaka.
Ndio. Yes. Ndio. Yes. Ndio. Yes. Ndio.
Kaburi mahali pale ingeweza kumkamata, wale walinzi mahali pale wangemzuilia.
Yes. Ndio.
Yesu ni kutoka alitoka.
Yes.
Ninapoongea siku ya leo, kuna mtu anaenda kutoka.
Ndio. Amen.
Nasema kuna mtu anaenda kutoka.
Amen.
Ninasema kuna mtu anaachiliwa.
Amen.
Utakaa kwa hiyo gereza tena, utakaa kwa hiyo kaburi tena, utakaa kwa hiyo laana tena, utakaa kwa magonjwa tena, utakaa kwa uchawi tena, utakaa kwa hofu tena, utakaa kwa wasiwasi tena.
Yes. Ndio. Yes. Ndio. Yes. Ndio. Amen.
Nasema ni kutoka utatoka.
Yes.
Mwenzako mwambie ni kutoka utatoka.
Ni kutoka unatoka.
Mwenzako mwambie ni kutoka utatoka.
Ni kutoka unatoka.
Ninasema ni kutoka utatoka.
Yes.
Hautakaa kwa hiyo kaburi tena.
Ndio.
Yesu hakukaa kwa hiyo kaburi tena.
Yes.
Wakati jiwe ilipoondolewa, Yesu ni kuchomoka alichomoka.
Ndio. Yes.
Hata wale walinzi hawakumuona.
Ndio.
Oh my God, oh my Father.
Yes.
Nataka niombee mtu siku ya leo akapate kuinuka na kuondoka.
Yes. Ndio.
Kwa jina la Yesu Kristo.
Yes.
Nasema ukainuka na ukapate kuondoka.
Amen.
Usikae kwa magonjwa tena.
Yes.
Usikae kwa kaburi tena.
Amen.
Usikae kwa laana tena.
Amen.
Usikae kwa maskini tena.
Amen.
Ninakuombea ukapate kuinuka, ukapate kuchomoka, ukapate kuondoka.
Yes. Amen. Yes.
Manake jiwe limeondolewa, moto umeondolewa, vifungo zimeondolewa, laana zimeondoka, uchawi umeondoka, pamoja na wachawi wao.
Ndio. Yes. Amen. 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 Yes.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Ndio nikasema wale walinzi wangeweza kumzuia Yesu.
Yes. Ndio.
Haleluya.
Amen.
Hata wakati alipokuwa akiamka mahali pale, hawakuona Yesu hakuamka.
Yes. Ndio.
Haleluya.
Amen.
Ninakuombea jioni ya siku ya leo, maadui zako Jehova akapata kuwapiga na upofu.
Yes. Amen.
Semeni wapigwe na upofu.
Wapigwe na upofu.
Wale walikuwa wanatafuta maisha yako, waliotafuta baraka zako, wanaotafuta nyumba lako, wanaotafuta.
Yes. Ndio. Yes.
Kazi yako, wanaotafuta biashara yako, ili wakapate kuiroga, kupigwa na upofu, watapigwa na upofu, watakuona mahali pale ukiendelea, wanasikia umeshaenda ng'ambo, wanasikia umeshaenda kule mbali.
Ndio. Yes. Ndio. Amen. Yes. Ndio. Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Wanakutafuta mahali pale kijijini, lakini umeshatoka mahali pale.
Yes. Ndio.
Haleluya, umeshatoka mahali pale.
Amen. Amen.
Yule malaika akauliza yule Maria Magdalena, ni kwa nini mnamtafuta aliyefufuka katikati ya waliokufa?
Yes. Ndio. Yes.
Oh my God, oh my Father.
Ndio.
Akawaambia Maria Magdalena, Yesu hayumo kaburini tena.
Yes. Ndio.
Yesu hayumo katikati ya waliokufa, bali Yesu ameshafufuka.
Yes. Amen.
Yesu ameshafufuka.
Amen.
Nasema Yesu amefufuka.
Amen.
Nasema Yesu amefufuka.
Amen.
Kama zako mwambie Yesu amefufuka.
Yesu amefufuka.
Hayumo kaburini tena.
Hayuko kaburini tena.
Usiende kumtafuta kwa kaburi tena.
Usiende kumtafuta kwa kaburi.
Maanake Yesu ameshatoka mahali pale.
Yes.
Kuna watu walikuacha kwa magonjwa, walikuacha ndoa imeisha, waliacha kazi imeisha.
Ndio. Yes. Ndio.
Nasema watakupata mahali pale, watapata wameshachomoka, watapata walishahama, watapata walishaenda, watakupata kijiji tena, watakupata mahali pale tena.
Amen. Yes. Ndio. Amen. Yes. Ndio.
Manake ni kuchomoka, watachomoka vile Yesu alivyochomoka mahali pale kaburini.
Amen. Ndio.
Nasema ni kuchomoka, ni kuchomoka.
Amen.
Kama zako mwambie kuchomoka, kuchomoka.
Kuchomoka, kuchomoka.
Haleluya.
Amen.
Hautakaa mahali pale tena.
Yes.
Yesu akachomoka akatoka.
Ndio.
Na zaidi ya kutoka, Yesu akatangulia kule Galilaya.
Yes.
Wale wa mama wakapashwa habari njema.
Ndio.
Ninambo ukapate kupokea habari njema.
Amen.
Gusa mwenzako mwambie pokea habari njema.
Pokea habari njema.
Kuanzia siku ya leo usiwe na hofu tena, usiwe na wasiwasi tena, usiwe na kilio tena, usifike mwisho tena.
Kuanzia siku ya leo. Siwe na hofu tena. Siwe na wasiwasi tena. Usiwe na kilio tena. Usifike mwisho tena.
Unaenda kutoka na habari njema, unaenda kutoka na habari za uzima, unaenda kutoka na habari za amani, unaenda kutoka na baraka za baraka.
Unaenda kutoka na habari njema. Habari za uzima. Unaenda kutoka na habari za amani.
Katika jina la Yesu Kristo. Na usema na Yesu asikie na atende.
Bwana Yesu asikie na atende.
Haleluya.
Amen.
Wakatoka mahali pale wakiwa na habari njema, licha ya kuwa walipoona mwili wa Yesu hauko mahali pale, wakaingiwa na wasiwasi na hofu.
Ndio. Yes. Ndio.
Wakiwa mahali pale wanakuwa na wasiwasi na hofu.
Yes.
Ni wanaume wale waliotumwa mahali pale ambao ni malaika wa Jehova.
Ndio. Yes.
Ninaona alikuwa ni Mikaeli, kulikuwa na Gabrieli.
Ndio. Yes.
Gabrieli malaika wa habari njema, naye Mikaeli mahali pale ni amri kuu wa majeshi ya mbinguni.
Ndio. Yes.
Kwa hiyo kulikuwa na security ya kutosha.
Ndio. Yes.
Wakati wanapashwa habari njema, Maria akaambiwa usiogope wala usikuwe na hofu.
Ndio. Yes. Ndio.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Maanake mahali pale hayumo tena kaburini, hayumo tena katikati ya wafu.
Yes. Ndio.
Katika jina la Yesu Kristo.
Amen.
Kule alikuwa amezika baraka zako, ni kuchomoka zitachomoka.
Ndio.
Kule aliweka magari zako, kuachilia wataachilia.
Amen. Yes.
Kule aliweka ndoa yako, kuachilia wataachilia.
Amen. Ndio. Amen.
Maanake hayumo tena kaburini, ameshatoka kaburini, ameshatangulia Galilaya.
Amen. Yes. Ndio.
Wakati Yesu anakutangulia, ananyosha mapito yako, ananyosha njia yako, anaondoa kila vizuizi, anaondoa kila vikwazo, anaondoa vifungo, anaondoa laana, anaondoa mawe makubwa, anaangusha maukuta, anaangusha ngome, anaangusha milango, ili ukapate kutembea ukiwa salama.
Yes. Amen. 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 Yes.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Akasema amekwisha kuwatangulia, ameenda kule Galilaya.
Yes. Ndio.
Ambia mwenzako usiogope tena, maana unatanguliwa na Jehova.
Usiogope tena. Manake unatanguliwa na Jehova.
Wakati Jehova anakutangulia, akatangulika mwanadamu.
Wakati Jehova anakutangulia.
Mwimbaji akasema ukatushika mkono ili ukatembea pamoja na sisi kama vile ulivyotembea na Musa, ukatembea na Elija, ukatembea na Elisha, ukatembea na Gideoni, ukatembea na Daudi, ukatembea na manabii, ukatembea na mitume.
Ndio. Yes. Ndio. Yes. Ndio. Yes. Ndio. Yes. Ndio.
Akasema tembea na sisi, sisi ni watoto wako, sisi ni wana wako, hatuwezi bila msaada wako, hatuwezi bila nguvu zako.
Yes. Ndio. Ndio. Yes. Ndio.
Nataka nikuombee leo, Mungu akushike na mkono wa kuume akapate kutembea na wewe, maanake anapotembea na wewe ataenda kuondoa kila mawe iliyokuwa inafunga baraka zako, iliyofunga maono yako, iliyofunga ndoto zako, iliyofunga kazi yako.
Yes. Amen. Amen. Ndio. Yes. Ndio. Amen. Yes. Ndio.
Nasema itaenda kuondolewa kwa jina la Yesu Kristo.
Amen. Amen.
Maanake wanaulizana, ni nani ataondoa jiwe?
Yes.
Ni nani ataondoa jiwe?
Ndio. Yes.
Kumbe limekwisha kuondolewa, kumbe limekwisha kuondoka.
Amen.
Ndio.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Wacha kusitasita dada yangu.
Yes.
Kama ni pamoja.
Ndio.
Maanake jiwe imeondolewa.
Amen.
Inuka na ukaangaze.
Amen.
Inuka na ukatembee.
Yes.
Inuka, ingia kwa kazi.
Ndio.
Ongea kazi ya mikono yako.
Yes.
Inuka siku ya leo.
Yes.
Ukapokea ndoa yako.
Amen.
Ukaingia kwa ndoa yako.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Maanake amekwisha kutoka katikati ya wafu.
Amen.
Au sema Bwana Yesu asikie na atende.
Bwana Yesu asikie na atende.
Mungu akamwambia Isaia, enda ukaambia watoto wangu Israeli.
Ndio.
Unaposoma Isaya mahali pale 45. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Anamwambia ya kwa mtumishi wake, usiogope wala usiwe na wasiwasi.
Yes. Ndio.
Maanake nitakwenda mbele zako.
Yes.
Nitakapokwenda mbele zako, ni kutengeneza njia mbele zako.
Ndio. Yes.
Nitaenda kutengeneza njia.
Ndio.
Kule kulikuwa na miamba, nitaenda kuondolea miamba.
Yes. Amen.
Kuliokuwa na milima, nitaenda kuondoa milima.
Ndio. Amen.
Kuliokuwa na mama kubwa, nitaenda kuondoa yale mawe, ili ukapate kutembea ukiwa salama, ukaingia kwa baraka zako.
Yes. Amen. Ndio. Yes.
Akamwambia sio kutembea peke yake, sio kuingia kwa baraka mbele zake.
Ndio. Yes.
Akamwambia kuna baraka zilizokuwa sirini.
Ndio.
Shetani mahali pale alikuwa amechimbia chini.
Yes.
Mungu akamwambia Yakobo, ninapokutangulia mahali pale, nitaenda kuzifukua, nitaenda kuziinua kule walichimbia, kule walificha, kule waliweka, usije ukanufaika, usije ukaendelea.
Ndio. Yes. Ndio. Amen. Yes. Ndio. Yes. Ndio. Yes.
Akasema ni kuondoa mataondoa, ili ukapate kupokea utajiri wako, ili ukapokea pesa zako, ili ukapokea magari zako, ukapokea mashamba yako, ukapokea maisha mapya kwa jina la Yesu Kristo.
Ndio. Amen. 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 Yes.
Sema Bwana Yesu asikie na atende.
Bwana Yesu asikie na atende.
Haleluya.
Amen.
Sema hey.
Hey.
Sema hey.
Hey.
Leo ni leo.
Leo ni leo.
Sema kesho ni mwongo.
Msema kesho ni mwongo.
Teremka pole kwa pole. Huwezi kuteremka pole pole. Wewe umetoka wapi? Haleluya.
Amen.
Gusa mwenzako mwambie leo ni leo.
Leo ni leo.
Aliyesema kesho ni mwongo.
Ni mwongo. Ni mwongo.
Sema sio kesho, ni leo.
Sio kesho, ni leo.
Na kama sio leo, ni sasa hivi inatendeka.
Na kama sio leo, ni sasa hivi. Amen.
Inatendeka. Nasema ni neno hapo. Gusa vizuri, shika vizuri.
Lakini sasa Bwana aliyekuruku, e Yakobo,
Lakini sasa Bwana aliyekuhukuru ee Yakobo, upitapo katika maji mengi, nitakuwa pamoja nawe, na katika mito ya maji mengi, yale maji haitakuharikisha.
upitapo katika maji mengi, nitakuwa pamoja nawe, na katika mito haitakugharikisha, Haitakugharikisha.
Na useme Bwana Yesu asikie na atende.
Uendako katika.
Bwana Yesu asikie na atende.
Na useme Bwana Yesu asikie na atende.
Bwana Yesu asikie na atende.
Mungu anasema na kushika kwa mkono wa kuume.
Ndio.
Anasema usiogope, usifadhaike.
Yes.
Hata kama kutakuwa na maadui, hata kama kutakuwa na wachawi, hata kama kutakuwa na waganga, hata kama waliongea wakasema nisema utaenda kunawiri, nisema utaenda kuoleka, nisema utaenda ng'ambo, nisema utafanya huduma la Bwana.
Ndio. Yes. Ndio. Yes. Amen. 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 Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Hata kama watapinga pinga, nimetumwa nikuambie jioni ya leo, utaenda kufanya huduma la Bwana, hautakufa kama hujafanya kazi ya Bwana.
Yes. Ndio. Amen. Yes.
Mungu anamwambia Yakobo, upitapo katika maji mengi, yale maji itakubeba.
Ndio. Ndio. Yes.
Upitapo katika miele ya moto, ule moto utakuteketeza, wala utanuka moto.
Ndio. Yes. Ndio.
Maanake will be with you.
Yes.
Oh, I can help you. Oh my God.
Ndio. Yes.
Mungu nakusaidia kuanzia leo.
Amen.
Mungu nakusaidia kuanzia leo.
Amen.
Kama ulio mahali siku ya leo, nakuombea Jehova akusaidie, nakuombea Jehova akuinue, nakuombea Jehova akubariki, nakuombea Jehova akutetee, nakuombea Jehova akuongoze.
Yes. Amen. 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 Amen.
Sema Jehova akuongoze.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Nani angelijua siku ya leo ningepata kama hii?
Ndio.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Hata mama yangu hakujua, hata watoto hakujua, hata ndugu zangu hakujua, hata marafiki zangu hakujua, hata watu wa karibu na mimi hawakujua, lakini Jehova manake pamoja na mimi.
Yes. Ndio. Yes. Ndio. Yes. Ndio. Ndio. Yes.
Oh my God, akasema atakushika kwa mkono wa kuume.
Ndio. Ndio.
Oh my Redeemer, mkono wa kuume wa Jehova ni mkono wa baraka, ni mkono wa ushindi, ni mkono wa uponyaji, ni mkono wa amani, ni mkono wa kunawiri, ni mkono wa kuendelea.
Yes. Ndio. Yes. Amen. Amen. Yes. Ndio.
Jehova na akushike na mkono wa kuume, akakushika na mkono wa kuume, akatangulia njia yako, akatangulia mapito yako, akatangulie.
Yes. Amen. Yes. Amen. Yes.
Nasema Jehova Atangulie.
Amen.
Nasema Jehova atangulie.
Amen.
Jehova atangulie.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Sema Bwana Yesu nakupenda.
Bwana Yesu nakupenda.
Bwana Yesu nakuhitaji.
Bwana Yesu nakuhitaji.
Bwana Yesu nakuhitaji.
Bwana Yesu nakuhitaji.
Hallelujah.
Amen.
Mambo inabadilika.
Amen.
Sema mambo inabadilika.
Mambo inabadilika.
Wacha kuangalia mahali umekanyaga. Wacha kuangalia mahali uko. Ninasikia malaika wakiuliza yule Maria, ni kwa nini mnamtafuta aliyekuwa amefufuka katikati ya wale watu wamekufa?
Ndio. Ndio. Yes.
Akawaambia hayumo hapa kaburini.
Ndio.
Tazama ameshafufuka kama vile maandiko yameshanena.
Yes. Ndio.
Mungu akisema amekubariki, amekubariki.
Yes.
Mungu akisema amekuinua, amekuinua.
Yes.
Mungu akisema amekukomboa, amekukomboa.
Ndio.
Mungu akisema amekuokoa, amekuokoa.
Yes.
Mungu akisema amekuponya, ameponywa.
Ndio.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Hakuna mahali pale atakayezuilia.
Yes.
Kama umebarikiwa, umeshabarikiwa.
Ndio.
Hata wakishikana mikono wasema utabarikiwa, mpaka baraka zitakuja.
Yes. Ndio. Yes.
Oh.
Amen.
Wewe ni mama ya wapi wewe?
Sawa. Yesu akiwa enzini, mambo sawa sawa, mambo sawa sawa, mambo sawa sawa, mambo sawa sawa, mambo sawa sawa. Yesu akiwa enzini, mambo sawa sawa, mambo sawa sawa, mambo sawa sawa, mambo sawa sawa, mambo sawa sawa. Yesu akiwa enzini, mambo sawa sawa, mambo sawa sawa, mambo sawa sawa, mambo sawa sawa, mambo sawa sawa. Yesu akiwa enzini, mambo sawa sawa, mambo sawa sawa, mambo sawa sawa.
Nasema Yesu akiwa katika enzi yake, Yesu akiwa anatawala, hata kama walisema utaendesha gari, inasema utaendesha gari, sema utaoleka, inasema utaoleka.
Ndio. Yes. Ndio. Yes. Ndio. Amen.
Yesu yuko katika enzi lake, nasema walisema utaoleka, lakini so long as Yesu anatawala, mpaka utaoleka.
Yes. Ndio. Yes.
Ambia mwenzako utaoleka, katika jina la Yesu.
Amen. Utaoleka. Yes.
Sema
Yes. Yes.
Walisema utapata watoto kama Yesu anatawala siku ya leo, haimo tena kaburini.
Yes. Ndio. Yes.
Ninasema utapata watoto kwa jina la Yesu.
Amen. Yes.
Nasema utapata watoto, nasema utaitwa mama, mama watoto wengi.
Ndio. Amen. Yes.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Walisema utafanya biashara, lakini so long as Yesu amefufuka, biashara ni kufanya utafanya, sio biashara ya kawaida.
Yes. Ndio. Amen. Yes.
Nasema biashara ya kimataifa.
Ndio.
Nasema utaenda ng'ambo, nasema utaenda Dubai, nasema utaenda India ili ukafanya biashara isiyo ya kawaida.
Yes. Ndio. Amen. Yes. Ndio.
Nasema biashara isiyo ya kawaida.
Ndio. Amen.
Nasema biashara isiyo ya kawaida.
Yes. Amen.
Nasema kazi isiyo ya kawaida.
Yes. Amen.
Nasema ndoa isiyo ya kawaida.
Yes.
Nasema
Yes.
haleluya.
Amen.
So long as hayumo kaburini tena, amekwisha kutoka mahali pale, kifo kimeshindwa, magonjwa yameshindwa, laana zimeshindwa, umasikini umeshindwa, uko chini ya nyayo zako.
Yes. Ndio. Yes. Ndio. Yes. Ndio. Yes.
Nasema uko chini ya miguu yako.
Yes.
Nasema umasikini is under your feet.
Ndio. Amen. Yes.
You are more than a conqueror.
Amen.
Ambia mwenzako you are more than a conqueror.
You are more than a conqueror.
Ambia mwenzako ni zaidi ya mshindi.
Wewe ni zaidi ya mshindi.
Ambia mwenzako ni mtajiri.
Wewe ni mtajiri.
Mwambie unaenda mbali.
Naenda mbali.
Kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Useme Bwana Yesu asikie na tena.
Bwana Yesu asikie na atende.
Haleluya.
Amen.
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 Enda kifungu cha 45. Rakamakanda rabazaya.
Haya
Rimazeketere makatorobozaya.
Haya ndiyo Bwana amwambiayo Koreshi Masihi wake,
Haya ndiyo Bwana anayoyaambia Mariana mtumishi wake,
ambaye nimeushika mkono wake wa kuume
ambaye nimemshika na mkono wake wa kuume,
ili kutiisha mataifa mbele yake,
ili nikapate kuyatiisha mataifa yaliyo mbele yake,
nami nitalengeza viuno vya wafalme,
nami nitalengeza lengeza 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 tu kidogo, lengeza lengeza, nami nitalengeza lengeza viuno vya wafalme,
kufungua milango mbele yake,
ili nikapate kufungua milango iliyo mbele yako, na yale malango itafungwa kamwe.
hata malango hayatafungwa. Nitakwenda mbele yako
Nitakwenda mbele yako ili nikapate kutengeneza mahali palipo paruzuka, nikapate kuvunja vunja vipande vipande milango ya shaba,
na kupasawisha mahali palipo paruza. Nitavunja vipande vipande milango ya shaba, kukata mapingo ya chuma.
nikapate kukatakata kata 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 kata, wewe kata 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 kistaili, kata kistaili, kata kistaili, kata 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 kata, vunja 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 vunja. Haleluya. Anasema nitakatakata, nitavunja vunja vipande vipande milango ya shaba,
Nami nitakupa hazina za gizani
nami nitakupa ngina za gizani zile.
na mali zilizofichwa za mahali pasiri.
Kwani zimeanza kuingia? Sio nini?
Anza kuingia.
Yes, zimeanza kuingia. Haleluya. Bwana asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Yaani hazina zilizofichwa katika giza. Haleluya. Sio ile hazina walificha katika giza. Haleluya.
Amen.
Amen.
Yaani zile hazina walificha katika giza. Haleluya.
Amen.
Wakasema hautapokea. Bwana asifiwe.
Amen.
Wakasema hautasiona.
Yes.
Maana wameshazitia katika giza.
Ndio.
Wameshazitia kule baharini.
Yes.
Wameshazitia kule kwa wachawi.
Ndio.
Wakapeleka kule kwa waganga.
Yes.
Wakasema hutapokea.
Ndio.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ambia mwenzako ataweka usiku na mchana utapokea.
Wataweka usiku na mchana utapokea.
Na mali zilizofichwa za mahali pasiri,
Na mali zilizofichwa za mahali pasiri,
upate kujua ya kuwa mimi ni Bwana
ili upate kujua ya kwamba mimi ni Bwana
nikuitaye kwa jina lako,
ninayekuita kwa majina yako.
naam Mungu wa Israeli, kwa ajili ya Yakobo mtumishi wangu,
Mimi Mungu wa Israeli, kwa ajili yako mtumishi wangu, nanyi kanisa wateule wa Jehova, ninakuita kwa jina lako, nimekupa jina ya sifa kuanzia siku ya leo, ijapokuwa haukunijua vizuri.
na Israeli mteule wangu. Nimekuita jina lako, nimekupa jina la sifa, ijapokuwa hukunijua. Amen.
Haleluya. God says anakupa majina ya sifa. Haleluya.
Amen.
Wakati alipokata Roma ni pale msalabani siku ya Friday, maandiko yanasema makaburi ni kufunguka, ilifunguka, na kwa yale makaburi kulikuwa na miili ya watakatifu.
Amen. Ndio.
Walikuwa wamezikwa mahali pale, nyota zao zilikuwa zimezikwa, maono yao ilikuwa imezikwa, baraka zao zilikuwa zimezikwa.
Yes. Ndio. Yes. Ndio. Yes.
Lakini wakati Yesu aliposema imekwisha, zile nyota zikaachiliwa, yale maono yakaachiliwa, ndoto za wateule zikaachiliwa, maisha ya wateule yakaachiliwa, ndoa za wateule zikaachiliwa, kazi za wateule zikaachiliwa.
Yes. Amen. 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 Amen.
Maandiko yanasema wakavikwa mavazi meupe, wakapewa majina mapya.
Yes. Ndio.
Baada ya kupewa majina mapya, wakaonekana na watu wengi wakitembea pamoja na Yesu.
Yes. Ndio. Yes.
Anasema wakaonekana na watu wengi.
Ndio.
Nataka nikikuombea siku ya leo, waliosema utafaulu wakaona ukifaulu, waliosema utaoleka wakaona ukiwa na ndoa, waliosema utapata watoto wakaona ukiwa na watoto, waliosema utapata kazi ukawate kuwaajiri, maanake utakuwa Na pesa, utakuwa na utajiri, utakuwa na mali, utakuwa na vitu nzuri.
Yes. Ndio. Yes. Ndio. Amen. Yes. Amen. Yes. Ndio. Amen. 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 Amen.
Ah!
Ah.
Haleluya.
Amen.
Watu wengi wakawaona, wakawatazama waliokuwa wamezikwa, wakaona wakiwa wanametameta, wakaona wakiwa wanameremeta.
Yes. Ndio. Yes. Ndio.
Sianze kumeremeta kuanzia siku ya leo dada.
Amen.
Oh my Father, wasikuone vile walivyokuona ukitoka kule sehemu za Kikuyu, bado ukielekea mahali pale, utaelekea ukimeremeta, utaelekea mahali pale ukiwa na staili mpya.
Amen. Ndio. Yes. Ndio.
Ambia mwenzako staili mpya.
Stari mpya.
Haleluya.
Amen.
Kama uliingia Nairobi kama ngunia, sasa unaona kuelekea ukiwa na staili mpya.
Ndio. Mpya.
Yeah. Hallelujah.
Amen.
But the style Mungu anaenda kuachilia kwa anga yako.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Ulitoka mahali pale mikono mitupu, lakini ukielekea pale nyumbani utaenda kulegea na bagi ya shopping.
Yes. Ndio.
Nasema ukiwa na mfuko wa shopping, kutakuwa na sukari pale, kutakuwa na mafuta, kutakuwa na kamkate, kutakuwa na tomanguo, na sio manguo za mitumba, nasema ni nguo za kamera, nasema ni nguo mpya mpya.
Amen. Yes. Amen. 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 Yes. Ndio. Amen. Amen.
Ambia mwenzako nguo mpya mpya. Sio mix and match.
Yes.
Nasema nguo mpya mpya. Nasema nguo za kamera.
Amen. Amen.
Hallelujah.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
When I came to Nairobi, I came wearing NGR. NGR is a jeans. Jeans.
Jesus.
Ile jacket ya jeans ilikuwa inaitwa Sapco. Na haikuwa yangu, ilikuwa yangu, ilikuwa nimemwimbia. I was a thief, niliimbia nguo yangu. Hallelujah.
Amen.
Nilitema kaingia nyumbani. Hallelujah.
Amen.
Na nikienda kulisha kule malishoni, nikaichukulia wale nilikuwa ameweka. Nikaingia nikachukua nikavaa.
Baba.
Na hiyo siku alikuwa anarudi. Sasa angeingojea. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Sasa ikabidi nikabaki na.
Na.
Hallelujah.
Amen.
Sasa hizo mrungo zote nilipokuja nazo nilizienda kule Mathare. Na siku ya leo nataka suti, mbio mwenzako suti.
Suti.
Mbio mwenzako suti.
Suti.
Achana na wivu wewe. Nasema suti.
Suti.
Mbio mwenzako suti.
Suti.
Na kiatu kazuri. Hallelujah.
Amen.
What God can do,
No man can do.
what God can do.
No man can do.
Hallelujah.
Amen.
Sasa nikitembea na hii, hata sisi uchovu wa sultani, hata sioni gharama nilitumia.
Amen. Yes.
Naona Yesu aliye katika enzi yake.
Amen.
Yesu ameketi katika enzi.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Nataka nikuombe siku ya leo, Mungu akutumie mtu mmoja, destiny connector, not your husband, not your wife, not your ndugu, not your dada, not your parents, not your tribe.
Yes. Yes. Amen. Yes. Ndio.
Hallelujah.
Amen.
Ndiye mwenzako destiny connector.
Destiny connector.
Ndata we ni mu we niangalie. Nangu kuna makofi, huku na ando makofi. Wewe munya
Hallelujah.
atimomeka.
Hallelujah.
Wewe ni Muluya. Wewe ni Muluya. Na wewe ni Mwikuyu. Oh, na mimi ni Mchinese. Haleluya. Sasa unaona Mchinese anatumiwa Waluya, anatumiwa Wagikuyu wakuja umbariki.
Bariki.
Gusa mwenzako mwambie destiny connector
Destiny connector.
wa kukuunganisha na baraka zako.
Wa kukuunganisha na baraka zako.
When that destiny connector will come, you will never struggle.
Yes. Ndio.
Hallelujah.
Amen.
You will never struggle.
Struggle.
You will never struggle.
Yes.
Hallelujah.
Amen.
Wakatumia destiny connector.
Ndio.
Akawaambia hayuko hapa, ameshafufuka.
Yes. Amen.
Kumbuka alivyowaambia akiwa Galilaya.
Ndio.
Haleluya. Ya kwamba mwana wa Adamu hana budi kuteswa na kupigwa na kudhihakiwa na kukataliwa, kutemewa mate na kusulubishwa Na kukufa na kuzikwa.
Yes. Ndio.
Lakini habari njema ni kana kwamba baada ya siku 3 atafufuka na atawatangulia Galilaya.
Amen. Amen.
Haleluya.
Amen.
Ukitoka madhabahuni kutangulia.
Amen.
Don't walk your relative again.
Amen.
Start walking with God because they will leave you.
Amen. Yes.
Watakuacha mandugu, madada watakuacha.
Ndio. Yes.
Na no wonder ndio Yesu aliambia yule hasha, ndugu zangu na umbu zangu na wazazi wangu ni akina nani? Akawaambia ndio hao wanaoketi hapa, wanasikia neno la Baba yangu na kulitenda na kutekeleza vile Baba anavyohitaji.
Ndio. Yes. Ndio. Ndio.
Hallelujah.
Amen.
As today I can call you my relative. Relative. Now you are my sister. Hallelujah. You are my brother. You are my brother. You are my mother. Sasa those others I don't know them. And he was the real Maria. Mwenye alimzaa kwa tumbo yake.
Yake.
Akamwambia sikujui. Hebu angalia mama yako, mwambie sikujui wewe. Sikujui wewe. Hallelujah. Amen. Yesu alijua hawa watu watakuacha kwa mataa. Watakuacha ukihangaika. Ndio sababu niambia Yakobo, nilikuita.
Ndio. Yes.
Niliyekukulu katika tumbo ya mama yako.
Yako.
I knew you and I called you.
Ndio.
Hallelujah. Na akamwambia fear not, for I am with you.
Amen. Yes. Ndio.
Hakumwambia you are with your mother, ama your brother, ama your sister.
Yes. Ndio.
Alimwambia I will be with you so that I can strengthen you.
Amen. Yes.
I will catch you with my right hand.
Ndio.
Hallelujah.
Amen.
There hakuna mambo ya mama pale, angeambia mama atakushika mkono wako.
Yes.
Hallelujah.
Amen.
Na akamwambia I will go before you.
Ndio.
Sio utaenda kuanguka kutangulia Yesu. Yesu atakutangulia.
Yes.
Na amesema akishakutangulia.
Ndio.
Haleluya.
Amen.
Kule kuna milango ya chuma.
Yes.
Utakuja kama hii mpite. Pita.
Ndio.
Utapita tu, utapita tu milango. Haleluya.
Amen.
Akienda mbele ataenda akitengeneza njia.
Yes.
Ataenda nini?
Tengeneza njia.
Tengeneza njia.
Yes.
Kupita upite.
Ndio.
Kupita upite.
Yes.
Haleluya.
Amen.
Unaingia katika destiny.
Yes. Hallelujah. Amen.
Haleluya.
Amen.
Waje kama mahali pamoja.
Yes.
Leo kama mahali pamoja.
Ndio.
Mbona mwenzako ino hayo.
Inua aerial.
Yesu sio kuzuiliwa.
Yes.
Haleluya.
Amen.
Hata wanaulizana nani anaenda kuondoa jiwe pale?
Yes.
Waliweka jiwe kubwa.
Ndio.
Yesu sio kuwekewa jiwe.
Yes.
Anapitanga hapo hapo.
Ndio.
Haleluya.
Amen.
Waliona mbali ya Shamu.
Yes.
Wakaanza kuambia Musa, hatukukwambia tuaje kule Misri.
Ndio.
Kulikuwa na makaburi yetu kule.
Yes.
Kulikuwa na kipolo.
Ndio.
Kulikuwa na omena.
Yes.
Tumekula kule omena na kipolo.
Ndio.
Hatumekufa hapa jangwani.
Yes.
Sasa unatupeleka wapi? Mungu akamwambia Musa, shut up. Waambie keep quiet.
Yes.
Haleluya.
Amen.
Wakapata kutazama na kuona the salvation I'm giving my people.
Ndio. Yes. Amen.
Akauliza Musa, what do you have in your hand?
Ndio.
Akamwambia niko na fimbo. Wale wewe ulipewa fimbo weka chini ya kitanda, ukabaki ukihangaika. Haleluya.
Amen.
Ulipewa fimbo weka wapi?
Chini ya kitanda.
Tuliambiwa siku ya Sunday na siku ya jana irudia tena. Katika Matendo ya Mitume kifungu cha 10 38 na 39, akawaambia habari njema za Yesu Kristo ambaye Mungu Baba yake alimpaka mafuta na nguvu na mamlaka Roho Mtakatifu ikaingia ndani yake, hivi akaponya wagonjwa na akainua viwete.
Ndio. Yes. Amen. Ndio.
You have the anointing, unakaa ukilia.
Yes.
Hallelujah.
Amen.
You have the prayers. Wachawi wanakutisha. Unajua kusoma neno, bado uko mahali pamoja.
Ndio.
Hallelujah.
Amen.
What's the best?
Amen.
The anointing. Use the anointing. Akamwambia atapita hapo. Shika fimbo uliopewa.
Yes.
Pale Mount Horeb. Musa akainua fimbo. Mungu akamwambia nyosha juu ya bahari. Aliponyosha hivyo, kabla ifike chini, maji ikaanza kurudiana.
Yes.
Hii inarudi hivi, hii inarudi hivi, hii inaenda hivi, hii inaenda hivi. Haleluya.
Amen.
Ghafla bin ghafla njia ikapatikana.
Kapatikana.
Haleluya.
Amen.
Njia ikapatikana.
Kapatikana.
Njia ikapatikana. Sasa wale walikuwa wananungunika, akina Miriam yao sasa.
Yes.
Mimi ndimi Bwana.
Kwa kuwa ni mwema, kwa maana fadhili zake ni za milele. Shukuruni Bwana kwa kuwa ni mwema, kwa maana fadhili zake ni za milele.
Ni Bwana kwa kuwa ni mwema. Haleluya.
Amen.
Fadhili za Bwana ni za milele.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Hata saa hii nasikia nimeshiba, sina njaa.
Ndio.
Haleluya.
Amen.
Naweza endelea mpaka kesho na kesho kutwa, kesho mkodoko, kesho mrefu hiyo ingine mpaka huko. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
When Jesus is in the throne, fear not, for I am with you.
Amen. Amen.
Fear not.
Yes.
Haleluya.
Amen.
Ndugu, mimi unanijua? Uliona mahali kumekuwaje sasa umeniletea hii?
Bwana asifiwe. Venye nilisema Friday mama alitembea huku.
Wewe mama ukila naku nguru yao. Wewe yenza. Ona yao mena kwa jana kibolo. Ha? Kara saba. Si asubuhi kuna ile bongo ile ungali ya tinga naitaka aje kwenu? Eh? Unajua nilienda kwa huyo ndani akanipikia ungali. Ndoshana yeye. Haleluya. Nilienda kwa huyo dada kule Port Jesus, kule sehemu za Busia Mboda. Port Jesus. Ulionyesha Lake Victoria. Na kwa hiyo alikuwa anataka kunipeleka ya kanisa ile boti inatembeanga kule hivi. Nikaona nionyesha mndakani kwa hivi naendanga. Alirepia kwa pale nyuma anafanya. Haleluya. Jana kule Sultani niliwaambia ati mtu anakunaje? Naogopa. Haleluya. Kule wako kumeonekana nini sasa?
So venye mama alirudi na habari njema.
Habari njema. Basi pokea habari njema kutoka hapa, tembea na habari njema. Pokea habari njema. Haleluya. Haya sasa Friday walikuwa ni wengi. Nilikuwa na haraka kwenda Msuruta. Sasa simkumbuki. Wewe ulikuwa namba ngapi? Kuombewa. Wewe ulikuwa namba 3. Na ukapokea habari njema. Habari njema. Eh? Ukapelekea mzee habari njema.
Kata tu.
Na kata tu.
So ni hiyo siku tu yenyewe nikaanza kusikia mzuri. Na juu mimi nafanya kwa kampuni ya hizo blanketi.
Yaani ukasikia mzuri. Semeni akasikia mzuri. Mzuri hivi. Mzuri hapo hivi kama boss ya stima. Ile ya Kenya Power. Mtu mzuri anafanyanga aje? Yaani unasikia mzuri. Yaani akasikia mzuri. Haleluya. Bwana apewe sifa. Mwili ukasikia mzuri. Usiku akasikia mzuri. Haleluya. Things mabadilika. Things wanna gonna change. It's okay one. Haleluya. Mambo ikabadilika. Haleluya. Nataka twende waliotubu twende.
Waliotubu twende, twende, twende. Twende, twende, waliotubu twende, twende, twende.
Tubu twende, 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 waliotubu twende, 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 waliotubu twende.
Twende, twende. Haleluya. Leo ni mbende, ni mbe. Sasa ni kupasua pasua. Haleluya. Na sasa nataka wewe ulifanya kusikia kwa mama. Sasa hautasikia, utajionea.
Manake unaporudi pale kazini tuingiao mwezi ya 5, hautakuwa kwa ile position ulikuwa ukiingia hapa. Ile position itakuwa inabadilika. Katika jina la Yesu. Bwana akurejeshee position yako. Bwana akupee position yako ambayo ni position ya baraka, position iko na mamlaka, position iko na nguvu, ikamate pale ndani yako. In the mighty name of
Jesus Christ.
Abarikiwe.
Abarikiwe, abarikiwe, abarikiwe sana. Abarikiwe, abarikiwe, abarikiwe sana.
Iko aje? Iko aje? Eh? Iko sawa? Haleluya. Na hata juzi nilipata inaitwa nini? Ile ya kukwambia kuna mzigo kwa airport. Eh? Ni delivery ama ni info sema ni gani? Ile nakwambia pale airport kuna mzigo wako unakuja. Haleluya. Nilipata hiyo ingine, kuna ingine inaletwa. Kwa hiyo pesa. Yeye inafanya nini? Inaletwa. Inaletwa tu. Nataka nikuombee hiyo neema ingie ndani yako. Haleluya. Ikishaingia ndani yako, you can have a city mama. Nimesikia jina lako ni mama. Mama nileta habari njema. Mama. Mama. Haleluya. Mbona nataka mama, mbona nataka nani? Mbona mtaka nini? Eh? Mwita akabutoka, akabutoka. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Mwitage mama. Mama kuna kauti. Iko. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Nataka nikuombee, shika sadaka yako. Shika sadaka. Niombee sadaka. Nikimia sadaka ujitamkie chenye unahitaji. Yesu amefufuka leo. Yesu amefufuka leo. Eleje? Yesu ni wadhayukia. Yesu ni kiada.
Udayukie.
Nundayukia ndaka bulile kama makia. Asi Galilaya yu Galilaya.
Galilaya.
Yesu Galilaya. Yesu Galilaya.
Galilaya.
Galilaya. Ethie yaku aume menanza. Amakule pamwe na nza singe vitu na mwene soya. Mamwe yako tena soko kwa makuyu. Haleluya.
Amen.
Yesu amea mosai osai osai kitei chenu. Osai kitei.
Kitei.
Osai kitei. Na kila kitei mwite baya katikati. Katikati wa kiwu kingi. Ila mekisi kitei pu maandiko measiai kana Biblia mbe ai. Kila kitei cha kwa cha makuyu maingi makuyu malika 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 malika. Haleluya. Yaani samaki zikaingia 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 kwa ile ndoana mpaka ndoana ikaanza kuwashinda nguvu.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Wakaanza kuinua, nataka kuwazamisha.
Yes.
Naona Petero akipiga mayowe. Kujeni mtusaidie. Mulo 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 iko. Wakaja wengi.
Ndio.
Wakasaidia, wakatoa ndoana ikiwa na samaki wengi.
Yes. Amen.
Maanake Yesu aliintervene. Yesu aliingililia.
Ndio.
Yesu alifanya nini?
Aliingililia.
Yesu aliingililia.
Yes.
There is somebody in our ministry. There is a company you are looking for a job.
Amen.
Don't get tired.
Amen.
When it comes after Pasaka, go to that company and you get your job there.
Amen.
In the mighty name of Jesus Christ.
Amen.
Unajua mtaelewa kile nimesema. Nimesema nini? Hata uji.
Kwa hiyo kampuni yenye unatafuta kazi, usichoke kuenda kwa hiyo kampuni. Hiyo Pasaka ikiisha, enda hapo utapata hiyo kazi.
Uende hapo kwa malango. Hiyo ulikuwa unafukuza na soja ukipika pale. Haleluya.
Amen.
Hiyo kampuni soja alikuwa anakufukuza na kwambia hapa hakuna kazi, rudi. Rudi hapo tena. Hallelujah.
Amen.
Your job is there.
Amen.
And it will come with a multiplication. Itakuja na promotion yake.
Amen.
Hautapokea ile kazi ilikuwa ya kawaida.
Amen.
Maybe mwanzo ungepewa kazi ya kufagia choo.
Hautaenda kufagia choo, utaenda kupewa kazi ya ofisi.
Amen. Amen.
Kazi iko na utukufu wa Mungu ndani yake.
Amen.
Katika jina la Yesu Kristo.
Amen.
You may have not needing a job, but you can have that faith on behalf of your wife.
Amen.
Mama alichukulia mume wake wa ima.
Imani.
Mama alifanya nini?
Alichukulia mume wake imani.
Maanake alikuwa anaumwa wapi?
Mgongo.
Haleluya.
Amen.
Na tukaomba. Na si mzee alikuwa industrial area alipona.
Yeah.
Why don't you have that faith with your husband? What's the blessing?
Amen.
Na itaanza kutendeka vile ilivyotendeka.
Amen. Amen.
Na mkaone Mungu mkubwa zaidi ile mliona.
Amen. Amen.
Nasema bring your offering hapa nikuombea.
Amen.
Shika hiyo sadaka inua kwa mkono wako. Siongeleshe watu pastor. Ambia watu shika sadaka kwa mkono wako. Wasikie vizuri.
Shika sadaka kwa mkono wako na ukapate kuinua juu.
Ili tukapata kuomba na wewe.
Ili tukapate kuomba na wewe.
Na Mungu wa mbinguni atakubariki.
Na Mungu wa mbinguni atakubariki.
Simama kwa miguu yako juu.
Simama kwa miguu yako juu.
Ukiwa umeinua hiyo sadaka.
Ukiwa umeinua hiyo sadaka.
Na useme Bwana Yesu nakupenda.
Bwana Yesu nakupenda.
Na useme amen.
Amen.
Baba, katika jina la Yesu mtakatifu, mwenye mbingu na mwenye dunia.
Ndio Bwana.
Mungu wa neema, nakupa sifa na kupa utukufu ukiwa Mungu wa mbinguni.
Ndio Yesu.
Baba, nakushukuru kwa wema na fadhili zako.
Ndio Bwana.
Nakushukuru kwa utukufu wako na nguvu na kibali chako.
Ndio Yesu.
Asante kwa ajili ya neno lako takatifu. Ya kwamba Yesu hayupo mahali pale kaburini tena.
Asante Bwana. Ndio Yesu.
Bali amekwisha kuvuka my Father. Na ametangulia kwenda kule Galilaya.
Ndio. Ndio Bwana.
Naombea watumishi wako my Father.
Ndio.
Wanapoenda kutoa zile zaka na sadaka.
Yes.
Bwana majeshi akatoka na habari njema. Ya kwamba Yesu amevuka my Father.
Ndio Bwana. Ndio.
Mungu wa rehema, hakuna magonjwa.
Ndio Yesu.
Hakuna kilio na hakuna maombolezo. Wala hakuna laana my Father.
Ndio Bwana. Ndio.
Wala hakuna umaskini na ufukara.
Ndio Yesu.
Katika jina la Yesu Kristo.
Yes.
Wakapokea baraka zao.
Ndio.
Wakapokea amani yako.
Ndio.
Wakapokea ushindi.
Yes.
Wakapokea afya na uzima.
Ndio Bwana.
Katika jina la Yesu Kristo.
Ndio Yesu.
Asante Bwana majeshi.
Asante Bwana.
Kwa kuwa umesikia na umetenda.
Ndio.
Na hakuna aliye kama wewe.
Yes.
Na ni katika jina la Baba, Mwana, Roho Mtakatifu ninaomba na kuamini, useme amen.
Amen.
Leta sadaka weka hapa, na yule ako na fungu la 10 akuje.